Moja kati ya comment ambayo nilishawahi kukutana nayo kwenye kazi yako ya Genge, mtu anasema kwamba hivi ambavyo unaigiza hivi tulitarajia tukuone kwa Clam Vevo. Bila shaka ulishawahi kupita kwa Clam, ulishawahi kuona kazi zako kadhaa. Ana Big Boss muda huu. Unaona kweli nafasi yako ilikuwepo ama ukaribu gani upo wewe na Clam? Ni mwanao mnazungumza mara kwa mara ama?
Hapana, mimi Clam sio mwanangu. Hatuna ushikaji. Yaani hatuna ushikaji zaidi kwamba kazi fanyika, kazi nimeitwa nimefanya, yani hatuna ushikaji huo tunafanya. Na mimi hizo comment nimeziona kwamba mbona huu kabisa kwenye Big Boss na sio huyo tu, na sio Clam tu. Shatokea mpaka kuna Butu alikuwa na post trailer yake kwenye Butu Maginga. Alikuwa na post, kuna mashabiki wakamfuata, hapa nitakuwepo aje NARABUKU hapa Mr. Kaida aje kuua. Ni kweli alinifuata akaniambia bana, comment zako hizo watu wanakutaka. Nikamwambia poa, njoo tuue. Tukaua, yeah. Lakini pia hata mimi hizo comment nimeziona watu wananiambia anastahili kwa sehemu ya Big Boss. Hivyo mimi ni msanii, siwezi kumpangia director au siwezi kuwapangia oh, mnaona natakiwa kwa jambo lenu, kama wao wataona nafasi yangu ipo, mimi nachapa mtambo. Yaani mimi ukiniita kuchapa mtambo, nachapa mtambo na maisha yanaenda. Maybe nafasi ipo.
Yes bwana, ni mfululizo wa mahojiano ambayo kila kukicha tumekuwa tunayafanya kunako YouTube channel yetu. Kubwa zaidi kuzungumza na watu ambao wanafanya kazi za sanaa, watu ambao kwa hakika naweza kusema ungetamani ufahamu mengi kutoka kwao. Na Nyundo TV leo tumekita nanga kunako kambi ya IRM Production. Wana kazi yao bwana inaitwa Genge, moja kati ya kazi ambazo binafsi nimeitazama. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanapenda tamthilia fulani hivi za mahusiano, tamthilia fulani hivi ambazo natazama mtu ambaye ikiwa na stress, nikusihi tu. Genge ni miongoni mwa tamthilia ambazo hupaswi kuacha kuzitazama. Na moja kati ya watu ambao wamesababisha, moja kati ya watu ambao wamefanikisha, moja kati ya watu ambao wamehakikisha Genge inasimama ni ndugu yangu hapa ambaye nakwenda kuzungumza naye. Ana kofia nyingi, anakwenda kama director, anakwenda kama mkurugenzi, anakwenda kama bosi mwenyewe, sometimes anakwenda kama msanii. Miongoni mwa watu ambao, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatazamaga kazi za sanaa tofauti tofauti, kwa hakika atakuwa sura hii sio ngeni kwako. Atajitambulisha mwenyewe, lakini kubwa zaidi atakwenda kutugusia walau wapi na wapi alishawahi kuonekana. Kama ungetamani zaidi kutazama kazi hizo ama kuona ufanisi wake kwenye hizo kazi ambazo amezifanya, unaweza kwenda kutazama zile ambazo yeye anazisema. Mzee wangu nakuaje?
Fresh.
Binafsi nimeshindwa kukutambulisha juu ya kofia nyingi ambazo unazo. Naomba jitambulishe mwenyewe.
Jina langu naitwa Ismail, lakini watu wanapenda kuniita Mr. Kawaida. Lakini watu wameenda mbali zaidi wananiita NARABUKU. Pale kwenye NARABUKU naweka bei. Kwa naita NARABUKU bei. Yes, mimi ni director, ni producer, pia ni songwriter, pia ni actor. In short mimi ni filmmaker. Yes, na mimi ndio mwenye IRM Production Plus.
Sawa. CV ni kubwa sana na nataka tuichambue tu walau kwa uchache. Hujasema kama ni msanii pia.
Nimesema mimi ni actor.
Oh, lugha hiyo sasa, ungesema mimi ni msanii.
Mimi ni mwigizaji, msanii mwigizaji.
Asante.
Yeah.
Kuna watu ambao labda wangetamani wafahamu wapi na wapi ambapo tulishawahi kupita, kwenye kazi zipi ambazo mtu anaweza kusema sura hii mbona kama nishawahi kuiona hivi, tumtoe ile ukakasi ambao anao kichwani sasa.
Mimi nimepita kwenye series nyingi na kwenye channel nyingi ambazo zinafanya vizuri kwenye upande wa Bongo Movie. Yes, nimepita kwenye channel ya CLAM Vevo, Snake Boy, yeah, kuona full movie pia kubwa amefanya inaitwa Magic Ring.
Sina kiboi umepita.
Nimepita, yeah, nimepita Snake Boy season 2. Lakini ukiacha hivyo nimepita pia kwenye filamu yake ya Magic Ring. Yeah. Unajua Clam alianza kutengeneza full movie. Full movie yake ya kwanza kabisa mimi pia nimecheza, inaitwa Magic Ring. Yes.
Ile ambayo kuna masuala ya uchawi nini?
Ya masuala ya pete, yani ya, kwamba kuna pete ambayo ukiambia shida zako zote inakutimizia. Ile nimeua sana. Nimeua hata mwenyewe Clam alisema, yes, umefanya kitu kikubwa sana. Wewe ni bonge la actor, alikubali. Yes, tukiacha huwa katika hiyo pia nimepita kwenye series ambayo ilipendwa sana, ilifanya vizuri, inaitwa Sandra. Yes, Sandra ambaye nimepita kama Shabiusi,
Ya yule dada yule.
jini fulani hivi lenye roho ngumu. Jini fulani hivi mkata shombo. Yani nilikuwa sicheki na yoyote yule. Nikutana na mtoto naua, nikikutana na mdada naua, nikutana na jambo lolote mimi naua. Na mimi ndio jini ambaye nimeweza kumpiga Sandra toka series ianze, yani hakuna ambaye aliweza kumpiga Sandra zaidi yangu mimi. Yes, ukiacha hapo nimepita pia kwenye channel ya Tano Plus.
Tano Plus series hiyo ilikuwa inaitwa Mkoba wa Mama, na ndio series pia ambayo ilinifungulia milango mikubwa kwenye upande wa YouTuber namna ya kuweza kufanya nao kazi. Yes, inaitwa Mkoba wa Mama, ni sehemu ambayo nimefanya kwa uzuri, na pia huko nimetumia jina la Ntando, mganga fulani hivi ambaye nimeshindikanika. Ni ukitaka majambo yako yote njoo kwangu. Kama kuna changamoto imekushinda kule, ukija kwangu natatua, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuona yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Ukiacha Tano Plus, nimeua pia kwenye series nyingi, lakini pia kwenye chaneli kubwa ya Director Kakoso. Director Kakoso kama ulivyokuwa unatambua, ndo alikuwa director wa CLAM VEVO, lakini amefungua channel yake pia. Nimefanya vitu vikubwa kule, nimeshoot series nyingi, lakini series ambayo ilifanya vizuri zaidi ilikuwa inaitwa Kaburi Tupu. Kwenye Kaburi Tupu huko nimetumia jina moja inaitwa Ndabirenze. Ndabirenze ukienda kwenye maana za wakwao huko wao wanakuambia ni jambo, yani ni jitu ambalo limeshindikana, hakuna ambacho, yani hakuna ambacho akitaka kitashindikana. Yani ni mwamba ambaye akitaka la kwake lazima liwe, ambaye ameshafanya vitu vingi, yani ni mwamba ambaye haingiliki. Nimetisha pande hivyo. Kwa hiyo ukiacha hizo, na kwa Mwasi Kakoso nimepita, sijui yani sehemu nyingi nimefanya kwa ma YouTuber wengi nimefanya, na sasa hivi na nategemea au kuna kazi zingine nyingi ambazo nimeshafanya zinafanya sasa hivi mtandaoni vizuri. Kuna series nyingine sasa hivi inaitwa Msusi Mchawi pia nimepita huko, na kwenye chaneli nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo nikisema kama niorozeshe itakuwa kipengele, na mimi ndio miongoni mwa wasanii ambao pia nimefanya kazi kwenye chaneli nyingi sana. Naweza nikajisema kwamba ukitaja wasanii watatu wanne wale ambao wamefanya kwenye chaneli nyingi za watu tofauti tofauti, mimi pia ni miongoni mwa watu. Yes, kwa sababu mimi ni mwigizaji. Ukiacha tu producer, mimi ni mwigizaji, so lazima nifanye kila sehemu. Yeah.
80% kama sio 90 ya kazi ambazo umezimention ambazo ushawahi kufanya, kama ni familia ya Clam. Clam kutoka Sandra au ukasema masuala Kakoso, yani wote ni familia wale wale. Swali langu la msingi, aina ya character ambayo wewe umeibeba ni uchawi uganga, uchawi uganga. Hakuna minsi yote mtu anajaribu kukulinganisha na hawa kina Mwakatobe. Kuna ile means hujawahi kukutana na hilo swali?
Ipo. Tena ipo kubwa sana tena kwenye upande wa Mwakatobe. Yeah, ilifikia tu watu wanasema da, tunamuona Mwakatobe mwingine sasa. Tunaona Mwakatobe ndo huyo sasa, tena pengo linazibika. Mpaka nikaa najiuliza pengo linazibika kivipi tena? Wakati mimi Mwakatobe mwanangu fresh hivyo, na hicho kitu mpaka sasa nilikuwa nakikataa. Season nyingi zinakuja uchawi uchawi, na mbona unatisha sana. Unajua mimi binafsi sipendi masuala ya kichawi. Hata familia yangu ilivyoona nacheza movie za kichawi mpaka wanashangaa, wewe mbona hivi tena? Wewe si vitu unavipinga sana hivi. Yaani mimi mpaka uniambie kwamba hii dawa inaitwa sina mganga, kunywa dawa inatibu, yani fanya kazi kweli kweli, yani unieleweshe nikuelewe. Yaani fanya hivyo nielewe. Sasa mpaka familia anashangaa, wewe umekuwaje unacheza movie hizo? Kwa nini? Lakini kwa sababu tunatafuta riski hivyo. Changamoto za kufananishwa na watu sana, hasa Mwakatobe nimefananishwa naye sana sana sana.
Mwakatobe mwenyewe anasemaje?
Tafuta muda muulize, kwa sababu mpaka inafikia tu kuna watu wananiambia maybe sababu kwenye jambo langu nilimcast na itakuwa kuja kufanya genge, lakini hakuja. Maybe watu wakasema kwa sababu nafananishwa, si character kama zinafanana, labda hajafika. Lakini aliniambia yuko busy, yuko Morogoro, akirudi atanicheki, na hajaja toka, na itakuwa aonekana toka episode 1 mpaka sasa tumefika episode ya 58. Yeah, 58 na hajatokea, na ukimpigia simu sometimes ashiki hivyo. Maybe hicho kitu pata muda naye muulize, labda changamoto ni hiyo hivyo, lakini mtu ambaye anafanya naye kazi sometimes mpaka production yangu nampa, anakaa nao miezi 6 anafanya vurugu zote, mambo yanaenda hivyo.
Uwezo wako mtu akijaribu kukulinganisha wewe na Mwakatobe unajiona wapi? Tupo juu, tupo chini kwa wewe na Mwakatobe.
Kwanza lazima utofautishe. Mimi ni film, yani mimi ni filmmaker, alafu mimi full package. Alafu mimi sio msanii wa kwamba kwa sababu Mwakatobe hivi, kwa sababu ni character ambayo inafanyika sawa, watu wanaweza kusema, lakini ukiniambia kwamba eti mbona Mwakatobe hivi, hapana, unanikosea. Yani unanikosea heshima au unanikosea namna ambavyo unaweza kufanya. Mimi ni actor. Yani ukisikia mimi ni the complete actor. Yani mimi sio unaweza kucheza tu kama mganga vile, hapana. Mimi the way ambavyo character ambayo director au producer ameona na fit, naweza kufanya character yote ile kasoro ushoga tu. Yani character yoyote ile naweza kufanya na vizuri. Hizi uganga tena ndo, yani ndo vitu ambavyo nafanya tu kwa sababu tasnia nataka, ambako soko linataka lazimisha nifanye vitu watu wameniona huko. Lakini sio vitu vyangu. Ukibatika angalia vitu vyangu, hata la kesho ukibatika kuona vitu vyangu unasema bro, mbona unafanya hivi? Kuna watu washaona movie zangu za Malavilavi na Lavyuka.
Wameshanipunguza kwenye kwanza leo uchezo chai kwangu. Wewe kumbe bwana wewe dunia nyingine. Ni kweli mimi dunia nyingine kwa sababu hivyo vitu naviweza. Kunifananisha Mwakatobe sikatai kwa sababu nipo kwenye rotation hiyo na wakati huo kazi inayofanyika ambazo ziko kwenye mainstream ni mambo ya kichai chai. Sawa, sikatai, lakini kusema kama una nani, hapana, mimi ni the complete actor. Kunifananisha kwa design hiyo ananikosea.
Umejaribu kama kuitetea sana CV yako hivi. What if mtu akasema kwamba Mwakatobe kukataa kuja kufanya kazi kwako kama amekuandafia hivi, au anaogopa nikifanya kazi na huyu maana yake kuna means fulani itashuka ama atanipoteza. Atakuwa ipo sahihi mtu akiongea hivyo?
Hapana, sina jibu sahihi la kuzungumza hivyo. Sasa ukipata muda muulize. Kwamba hebu muulize hivi na hivi kwa mimi Mr. Kawaida ni ulitakiwa kwenda kufanya. Inavyosemekana kwamba hujaenda kwa sababu ya jambo bana, kwa sababu labda hiyo character anofanya the same na wewe kama zinafanana. Hicho muulize. Lakini Mwakatobe ana kitu kizuri na ni msanii ambaye mimi miongoni ni favorite actor. Actor ambao nawapenda kwenye hiyo category ambayo amejiweka, kwa sababu amejiita mpaka mganga wa taifa. Kwenye category ya mganga mimi mwenyewe napendezwa nikimpata Mwakatobe, kuna vitu vyangu nikimpa watu wataenjoy. Yes. So siwezi kuzungumzia sana kwa upande huo kwa sababu hiki ni chombo cha habari na ni media na ni media kubwa, inaweza kumfikia Mwakatobe pia ikamuuliza hicho kitu. Lakini huko nyuma katikati hapa ndo hatuna hizo habari, kwa sababu mimi nikikupigia simu yangu ya kwanza pili usipopokea naona kama vile kuna heshima na adabu inakuwa haipo. Kwa hiyo sikupigie tena simu. Kwa hiyo sijampigia simu japokuwa tushafanya sana. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo nimefurahi kuweza kuzungumza na wewe ni kwa sababu unazungumza na mtu ambaye ana kofia nyingi. Una kofia ya kisanii kwa maana na maswali mengi ya kuuliza kama msanii, una kofia ya kidirector, una kofia ya kimwandishi, una kofia za mtunzi, vyote hivyo. Swali langu la msingi, leo ni tarehe 26 2025, tunakaribia kumaliza mwaka. Natamani nifahamu A-list zako kama tano hivi, kazi za tamthilia ambazo zipo YouTube ambazo wewe ukizitazama kama director, kama mtunzi sio unatumia jina, natumia jina hilo, unasema hawa jamaa wamekaa chini wametunga. Moja tunampa fulani, mbili tunampa fulani, tatu tunampa fulani, nne mpaka tano. Only 5.
Sasa tusiende kwa kusema kwamba moja tumpe fulani, mbili tumpe fulani, hapana. Mimi naomba nizungumzie kwa general.
Zifike tano.
Isifike tano. Yaani tusiweze kusema kwamba huyu namba moja namba mbili. Hapana, kwa sababu watu wote wanafanya vizuri. Yes. Ya kwanza kabisa Genge. Yeah.
Hayo inapatikana IR nini?
IRM Production Genge.
Ya kwako mwenyewe hiyo.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi au kuona kwamba yani nyumba jirani na nyoka, wewe una lungu unaenda na kwako pia kuna nyoka, uanze kwenda kuua kwa jirani? Haiwezekani.
Hiyo ya kwanza.
Ya kwanza Genge.
Kwenye hizo tano Genge ni ya kwanza.
Ya kwanza ni bonge la series. Ni vile tu ambavyo maybe kwa sababu ya namba. Unajua sometimes watu wanapenda kuangalia namba kwa kusema namba namba namba. Genge haina namba kubwa kiasi hicho kwenye YouTube. Lakini pita mtaani, pita Kariakoo, pita sehemu kwa fuliza, Genge ni nini? Genge ni habari ya mjini. Yaani kwa kuwika mtaani, Genge ni habari ya mjini. Ndio zina
Kwa maana kwamba wasanii wamefanya kazi, mtunzi kafanya kazi, kila mtu kafanya kazi yake.
kabisa. Masuala ya namba ni vile tu Mungu, unajua hizi namba zinakuja. Yaani hizi namba huwezi, yaani masuala ya namba ni majaliwa. Lakini kuna watu wa library wamekuja kubadilisha vitu vingi sana. Genge ni series ambayo inafanya vizuri. Niliplani kuifunga episode ya 22 tu kwa sababu ya namba. Lakini huwezi kuamini, yani request ambazo sema nafunga zilikuwa ni nyingi sana kuizuia kwamba usifunge usifunge. Yani kila siku nasema nafunga episode ya ngapi, ndio mapokeo yazidi kuwa makubwa. Mimi nishapata order nyingi, watu wanatamani waisambaze Genge kwa mfumo wa DVD wa kutosha, madistributor wa kutosha wananifuata mimi. Kiacha hivyo pia nishapata request nyingi sasa hivi kwenye TV, hizi local TV wanataka Genge. Simuelewa vizuri kwamba ingekuwa ni filamu ambayo labda ni series ambayo haieleweki, basi watu wasingeweza kuitaka na kuiomba kuisambaza kiasi hicho.
Sawa, nafasi ya Genge ipo. Tuna kama dakika 30 kuzungumzia Genge. Wa pili ni nani?
Dunia.
Ni Baba Asma.
Basi Mabichwa. Ni series ambayo inafanya vizuri. Mimi pia ni miongoni ambao watu ambao wanaitazama.
Ah, unatazamaga?
Since day one.
Ah.
Since day one. Tena mimi nilikuwa natazama na familia yangu moja, ananiambia, "Bwana yeye anaigiza nini huyo? Mbona hatuelewi?"
Au umekosea kumpanga. Nikamwambia huyu mtu ataenda kuwa, yani huyu mtu ataenda kuwa mkubwa.
Manyanya.
Wanaweza kwa nini? Niambia mimi na jicho la director. Yaani mimi sio tu msanii au mpiga makelele. Naambia huyu anaenda kuwa mkubwa kwa sababu kila ambacho anakizungumza ni point. Uende kwenye hisia kidogo kuna changamoto as director. Yeah, ya pili Dunia. Dunia ni series ambayo naiangalia nafanya vizuri sana sana. Na mtu ambaye ananifanya naangalia pia sana Dunia ni Violet pamoja na Manyanya. Yes, Manyanya ni mtu ambaye mimi nilimwona mbali sana. Mimi nikiangaliaga series huwa nakaga na team. Kuna watu walikuwa wanamkataa sana Manyanya. Manyanya ni gisa nini huyo? Nikawa naambia yule, namuona huyo anaenda kuwa mkubwa. Kwa nini leo? Anaambia speech, yani Baba Asma ambavyo wamemweka Manyanya kwenye hii dunia tofauti na hizo series zingine kama sijui familia Mzee Kicheche na zingine, humu ana kitu cha tofauti sana. Alafu yuko kwenye upande wa wanaume. Kila anachozungumza ni point. Huyu anaenda kushika. Mambo ya hisia ni masuala ya kurekebishana tu. Ataenda atakuwa huyo, watamrekebisha ataenda, ila huyu anaenda kuwa mkubwa. Kwa nikikaa sometimes na vijana wangu naambia mnasemaje, niwaambiaje kuhusu Manyanya? Ah, kweli anasema sasa hivi anabadilika anaenda. Naambia yeye, mtu anapokuwa yupo akiwa kwenye cycle anaenda na upgrade, ana upgrade, akisha upgrade tu kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo Dunia ni series ambayo na appreciate, ambayo inafanya vizuri.
Nikuchomekee kitu hapo, umemtaja Violet, umemtaja na Manyanya. Siku kadhaa nyuma kabla tujaje kwenye namba 3, Baba Asma aliposti kwamba kwa kizazi hiki, kwa hawa ambao wanafanya kazi za kwenye YouTube, hakuna mwanamke ambaye anafikia level ya Violet. Tathmini yako ipoje kwenye hili?
Ufikiri kwenye nini sasa? Kwenye kuigiza, kwenye mafanikio?
Uigizaji tu. Unaona Violet ni mwanamke ambaye ni msichana ambaye ana sanaa kubwa kuwazidi hao wasichana wengine ambao wapo YouTube.
Kwa upande wa YouTube, Violet she's best. Best. Best actress. Yani YouTube best actress. Naweza kukubaliana na hicho kitu. Naweza kukubaliana na hicho kitu. Mimi pia na mabinti nafanya nao wanafanya, lakini tunapozungumzia sasa tuache ushabiki, tuache mapenzi, tuzungumzie maisha ya filamu kiuhalisia. Kwa kizazi hiki cha YouTube, Violet, best actress.
Umekubali. Na kina Sandra.
Violet. Sandra anajua anafanya. Ila sasa umeniambia sasa yupi ambaye kwa mfano tunataka tumpe clown kwa kizazi hiki? Tumpe bana wewe sasa hivi ndo wewe.
Na kwa Donta kuna mtu anaitwa Loveness.
Violet.
Bado ndo Violet.
Best actress Violet. Anajua sana. Yani sio kulia tu, kuna namna. Yani toa masuala ya kulialia sababu anasema ndo bao lake la ushindi liko hapo. Twende igize kawaida. Mtoe Violet kwenye majumba mazuri, mpeleke Uswahilini. Anajua kuigiza. Yani si mshikaji wangu, hatupigi story na tukutana kwenye matamasha, hey, mambo bro. Hizo tunazungumza hivyo, hatuna hata ubesi hata kidogo. Lakini mimi ni filmmaker. Violet kwa kizazi hiki cha YouTube best actress. Na hajapata nafasi ya TV, akiipata kuna kazi kubwa huko atakuwa afanye.
Twende namba 3.
Namba 3 kwa series ambazo zinafanya sasa hivi vizuri. Last Chance. Last Chance ni series ambayo iko vizuri. Alafu pia wana consistency nzuri. Kuanzia Bosi Mchawi, Long House, Last Chance. Yes, ni series ambayo pia inafanya vizuri, wameandika vizuri. Yani ukitaka ujue hivyo hata wanavyochelewa kuposti, ambavyo hata wakileta namna ambavyo namba ambazo zinakaa vizuri. Hata mtaani. Mimi ni muumini sana wa kufuatia pia mtaani kupita labda series gani naenda. Last Chance ni miongoni mwa series ambazo zinafanya vizuri. Yeah, hiyo.
Namba 4 au 5, 4.
Pressure.
Fresh. Shadow Master.
Chado Master naangalia mimi ni mtu ambaye namwangalia pia Chado, namwangalia. Mimi Chado nimeanza kuangalia kwenye mission, kwa sisi nafanya ndio mission ndio nini? Sijui. Kaenda nikaangalia hivyo.
Taarifa hizo unazipata vibandani.
Yeah, mimi ni mtu ambaye nafanya research, napita kwenye mabanda. Series gani sasa hivi nafanya vizuri? Mimi namba YouTube hazinipi pressure kwenye maisha yangu. Mimi naamini mtaani wanapokea nini? Hii, yani ile brand ambayo tunataka tujibrand huko mtaani. Sababu unajua sisi unatengeneza, unatafuta mashabiki. Masuala ya social media hayo tunayaacha huko. YouTube kuna ma viewers ya kununua, tuna boost, tuna masponsor. Unasema anakimbiza na namba. Alafu unashangaa bwana maisha magumu anakuambia wanige laki, unashangaa mbona namba zako kubwa afu namba mimi tena 200,000 300,000 inakuaje? Kwa hiyo masuala ya numbers viewers za YouTube hazitupi sisi pressure, kwa sababu tunajua pia kuna michezo ya kuongeza hizo viewers. Mimi napita mtaani sana kuulizia vitu ambavyo vinafanyika. Shadow Master Pressure ni moja ya series kali. Kuna vitu tu namna ambavyo matawi yake kama yalivuruga vurugika hapa katikati, watu kuondoka, sio kaenda hivi, kenda Paris kama vile ikawa mbona kama tena kama imelega imeyumba kidogo, lakini Pressure ni kitu ambacho pia kinafanya vizuri sana.
Tano na ya mwisho.
Ndoa. Pasali.
Pasali Brand.
Episode ya kwanza mimi nimeipa community. Yaani
Sini nafunguka, Pasali anaingia ndani hivi pap, nakuta mkewe yupo kitandani.
ana rafiki yake. Yeah.
Na pale kijaonesha tena kilichoendelea. Hivi aina gani ya uandishi ule?
Ile pale ni mfumo tunaendaga sometimes kuandika kama mfumo wa melodrama. Melodrama kufuatilia, hata kufuatilia melodrama ni mfumo ambao mambo yatenda yote, yani kwamba mtu ataenda mbele atarudi nyuma, lazima ashinde. Yani umeona mambo yanavyoenda yale. Mizunguko vurugu, utaenda huku utarudisha kule, lakini lazima mhusika mkuu ashinde. Umeona mambo yanaenda yale kiduchu. Yatazunguka ataenda mbele, lakini mwisho wa siku Kiduchu atakuwa mke wa, atakuwa tu mke wa Pasali.
Yaani ushaichola hiyo.
Hiyo lazima iwe hivyo. Lazima iende huko. Melodrama. Kwa sababu hawezi kupeleka tanzia kwamba Kiduchu apambane vyote vile mwisho wa siku afeli. Sababu tanzia ni mfumo ambao mhusika mkuu hata galegale vipi atafaulu. Yaani kwamba hawezi kufaulu, atafeli. Lakini melodrama lazima mhusika atahangaika hata kama atashindwa vipi, lakini lazima afanikiwe. Ndio mfumo ule pale. Ndoa ni series ambayo hata mimi kuipush episode ya kwanza nilikuwa miongoni mwa watu, lakini sikujua kama itakuwa kubwa kiasi hicho. Blaza tusaidie kutushare community, nikachukua tu. Nani pasa oh anamuonaga zile, tunakutanaga vipi? Nikachukua nikaweka tu safi. Yani afu no kudai si kuna malipo, kuna hela. Mbona tungepewa hela kufanya hicho? Mimi jana just nafanya support, nikaweka hivyo. Lakini huwezi kuamini mimi pia ni miongoni mwa watu tunaifuatilia sasa. Na muda mimi imeruka sije kuifuatiliaga. Ndio fanya vizuri, nikarudi sasa kuiangalia, kuiangalia. Pasali haimbwi. Lakini fuatilia sasa hivi kwenye ukanda hata wa Clam, utajisema kwamba Clam Gang ya huku upande wa huku unafanya. Hakuna kama yeye. Haimbwi, hazungumzi chochote, lakini no one like yeye, hakuna hata kwa numbers. So sio sisi ambao tulianza kumsupport, sio hata hao wakubwa walianza kumsupport. Yeye sasa hivi ndo namba moja. Kuanzia subscriber mpaka viewers. Ametukuta sisi tumemzidi subscriber. Lakini sasa hivi ana 200,000. Numbers ziko vizuri.